Hujafa hujaumbika. Hii ni kauli ambayo imekuwa ikitumiwa mtaani kuhusiana tu na yale yote ambayo yanawakuta watu duniani. Na nimesema hivi leo kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha bwana mmoja mwenye matatizo ya macho, yeye ni mlemavu, haoni, lakini kazi kubwa anaifanya ni dobi, yani anafua nguo za watu. Ilikuwaje akapata upofu na anawezaje kufanya kazi hii ya kufua nguo pasipokuona? Kikubwa ungana nami, usiondoke mpaka mwisho, kuna mengi yanayomsibu bwana huyu. Bana, mambo vipi?
Fresh jamangu, niambie.
Mi niko fresh. Kabla yote ningependa watu wajue kwamba unaitwa nani, majina yako yote mawili ama matatu, tuseme majina tu ya ukoo wako.
Kwa majina ya kiserikali nina majina matatu. Naitwa Isaya Nelson Kikopi. Isaya Nelson Kikopi.
Isaya,
Ila majina ya utani ni mengi.
Majina ya utani ni mengi sana. Ni yapi hayo majina ya utani? Nitajia hata mawili matatu.
Kuna Isa Dobi. Kuna tukitembea tembea kidogo utaona kuna kibao changu kimeitwa Isa Dobi yuko hapa. Kuna Fela, kuna Kene, kuna Shibae. Yote haya according na situation nilipopita ndo majina haya yamezaliwa. Lakini jina langu la kiserikali kabisa la wazazi ni Isaya Nelson Kikopi.
Isaya, una umri gani?
Jomba, umri siri ya mtu. Lakini heri. Ila umri siri ya mtu. Ila heri. Ila na miaka 30 kabla ya 40, 40 kabla ya 30 kamili.
Upo katikati. Isaya, nimepata taarifa zako na hii ndo sababu ambayo imenifanya leo nikutembelee kutaka kujua ukweli wa yale yote ambayo unakutana nayo ama umeyapitia kwenye maisha yako mpaka yakakufanya leo ukawa mtu huoni, na haukuzaliwa hivyo, ulizaliwa uko safi kwa mujibu wa maelezo, lakini leo tunataka tujue kiundani zaidi nini kilitokea Isaya.
Karibu.
Tuanze mwanzo kabisa. Isaya, maisha yako kabla hujapata upofu yalikuwa ni maisha ya namna gani?
Mimi nishukuru yoyote anayeuliza anapaswa kujua, na yote ambaye anapaswa kujua anapenda pia ajulishwe. Mimi maisha yangu ya upofu bwana yameanza nikiwa na umri wa miaka 35. Tunarudi pale pale sasa kwenye umri. Ina maana mwenye uelewa anaweza akajadili mwenyewe akapata jibu kamili kwamba ana umri gani mpaka sasa hivi anapohojiwa leo. Ina maana mimi nimepata upofu nikiwa na miaka 35. Ilikuwa ni mwaka 2015 tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2015. Ilitokea bahati mbaya tu, ajali katika utafutaji. Mungu wa ajabu. Wenzangu wale wamekufa. Ninavyoongea mpaka leo watu waliochunya na wilaya yake wanajua nini kilitokea. Unajua kumfukua mtu siku 8 kumkuta akiwa hai ni jambo la kushangaza kidogo, lakini Mungu ashangai, inawezekana. Kwa hiyo upofu wangu umetokana na utafutaji wa maisha. Ina maana baada ya kumaliza elimu yangu nikaamua kudecide kwenda kuwa mchimbaji. Mwisho wa siku nimejikuta baada ya kupata hela napata upofu mpaka unavyoniona leo hii. Na shida ya upofu wangu mkubwa ni uchimbaji wa madini.
Na kwenye madini kuchimba huko Chunya wa Mbeya, ulienda mwaka gani? Na kabla hujaenda kwenye madini ulikuwa unafanya mchakato gani baada ya kumaliza elimu yako?
Mimi kifupi nimemaliza theology yangu ya kwanza miaka 3, ina maana just a degree, University of Arusha. Baada ya kumaliza stashahada yangu, ina maana nikaangalia situation ya maisha jinsi ilivyo, nikaona haitoshi. Nikaamua kwenda chuo kimoja kinaitwa Royal Instruction in the College Institute Kilimanjaro, masuala ya tourism and tour guide and driving. Lakini katikati hapa kuna hadithi ndefu sana. Why, kwa nini nikaenda machimboni pamoja na elimu yote nilionayo na vyeti nilivyo navyo? Kwa nini nikaenda machimboni? Katikati hapa na story nzito sana ya kifamilia ambayo ukipenda kuijua unaweza ukanioji, nitakuhadisia. Sitakuficha manake I'm so willing.
Na Hiyo ndo sababu iliyonileta hapa ili tuzungumze, tujue ukweli yote ambayo yako nyuma ya pazia. Nataka nianzie hapa. Kwa nini baada ya kumaliza degree yako kuapply tena ikawaje hapo kutaka kufanya kazi ya kitu ulichosomea na imani ni mambo ya Injili?
Kwanza degree yangu ya theology mpaka nimeweza miaka 3, Mungu alisimama katikati. Nina mtu mmoja. Da, ile sababu nimemsamehe bure. Mungu aingilie kati. Nimemsamehe. Yaani nimemsamehe. Hata akisema kwamba mimi si naongea tu, lakini mimi nimemsamehe. Yupo mzee wangu mmoja bwana. Maisha yake magumu sana kwa sasa hivi. Mungu analipa according na situation ya mtu. Ina maana yule mzee ndo sosi kubwa. Ndo sosi. Mimi babangu aliacha vihela. Hatuwezi kusema ni hela sababu hakuwa kama Bakhresa, ila aliacha vihela. Hivyo ndo vilikuwa ni chanzo cha matatizo yote. Unajua bwana Blai, mimi shule ya mwisho kabisa nasoma kabla ya kwenda chuo, ina maana ilikuwa ni shule ya watoto wa matajiri. Wenzako wanakuja kutembelea, wanapewa pocket money 200,000, 300,000, 400,000, 100,000 na hela ndogo. Wewe mzee anakuja anakupa 10,000, 20,000. Naelewa vizuri? Wakati huo unajua kabisa kwamba babangu alionizaa mimi ameacha a lot of money katika benki ya Posta, lakini unachokipewa ni tofauti kabisa na kile ambacho nakio. Wakati huo unadaiwa ada miezi 6 au miezi 5 mbele. What should I do, my bro? Umeelewa? Ina maana yule mzee, mimi maisha yangu naona leo haya, hata upofu huu, yeye ni sosi. Sifichi mbele za Mungu.
Kwa unataka kuniambia kwamba huyo mzee ni mtu ambaye alikuwa anasimamia mirathi yenu ama ilikuwaje mpaka akaanza kuwaletea shida za namna hiyo?
Na mara ya mwisho mwaka 2015 napofuata milasi kwa ajili ya kugawana na ndugu zangu, yeye ndo alikuwa msimamizi wa milasi. Yeye ndo alikuwa msimamizi wa milasi. Without sign yake pia shida ilikuwepo. Ina maana kile ndio kilikuwa ni kigezo. Umeelewa? Kwa hiyo sosi kubwa, yeye ndo alikuwa msimamizi wa milasi ambao ukoo ulimteua. Lakini sijalifahamu hili kwenye maisha, nini kilitokea? Sababu haiwezekani Blai una kakako mkubwa, yeye asaminiwi kwenye ukoo, wewe unasaminiwa. Sababu kwenye waloachwa wakubwa wako watatu. Wakubwa kwa babangu mimi na ambao nawafahamu. Yupo dada moja anaitwa Lecho Stanley Shamwile, yupo anaitwa Stanley Shamwile Stanley, na yupo yeye anaitwa Stefano Kikopi. Wako watatu. Anayefuata ndo Nelson Kikopi, ni babangu mimi. Hao wakubwa wawili wote mbona hawakuonekana mpaka akaonekana yeye? For which purpose? Nabaki nashangaa mpaka leo. Ukoo ukamteua kwamba yeye ndo msimamizi. Ile kipindi kile alikuwa na cheo. Alikuwa na cheo, ina maana alikuwa anaogopa magwanda na nyota mabegani, lakini haikuwa fair. Haikuwa na wote waliogopa kuongea, lakini mimi niliongea mbele ya ukoo. Mungu wangu shahidi. Kama naongea uongo, Mungu anihukumu sasa hivi. Nisimama katikati ya ukoo wa ukoo. Nikasema mimi kilugha sijui. Ongeeni Kiswahili. Anasema msimamizi atakuwa ni huyu. Shamwile yuko wapi? Stanley. Lecho yuko wapi? Kwa nini huyu watatu? Wakatoa sababu ambazo hazina msingi, hazina mashiko, ila waliangalia kipato zaidi. Kwa hiyo mapito yangu huenda yamesababishwa pia na ndugu, lakini heri Mungu mwema.
Maamuzi ya kutoka kwenye kwenda tena kuongeza elimu yako kwenye masuala ya tourism kilitokea nini pia kwa hapo?
Mimi nikiwa chuo cha University of Arusha, ina maana nilifukuzwa according na ada, tokana na ada. Nilichokifanya nikabuni akili haraka haraka kichwani mwangu. Mimi naishi Usaliva Arusha, nifanyaje? Nikaamua kuwa dereva taxi. Nikajifunza kwa nguvu sana ndani ya wiki hii moja, nikawa dereva. Nikaanza kuendesha taxi bila leseni. Umeelewa? Wakati huo nakusanya hela, nakaa kigetogeto sasa, ina maana maskani siruhusiwi kuonekana. Nakaa kigetogeto.
Inapokaa getogeto pale, ina maana it means that kwamba mwisho wa siku nikipata hela naenda kulipa chuo cha Kilimanjaro Royal Institute. Ina maana nijisomesha mwenyewe, yaani sio kwa msaada wa mtu mwingine yoyote. Ina maana hata leseni yangu nilionayo leo hii hapa nilipo, ingawa sina macho, lakini leseni nilionayo leo hii ni ya kwangu mimi kwa gharama yangu bila msaada wa ndugu yoyo. Ina maana nilikuwa napiga dili ya taxi, ni sana na kijana akiamua kusukuma mikokoteni alafu anajisomesha. Kesho nashangaa ameacha mikokoteni yuko ofisini. Na mimi niliamua hivyo kwa sababu niliona situation ya maisha haya, muona kama hamna msaada wote hapa. Kwa hiyo mimi nilijisomesha. Law Institute sikusomeshwa na mtu, nisiwe mwongo.
Ulisoma muda gani?
Ni miezi 9.
Miezi 9. Kwa hiyo ni certificate.
Certificate tu.
Baada ya hapo ikawaje baada ya kumaliza sasa elimu yako? Je, ukwenda tena kuapply kazi uweze kufanya kazi kwenye tour guide huko?
Baada ya hapo nilirudi Arusha mjini. Nikawa kuna watu wanaitwa pota. Maana pota wabeba mizigo ya wageni. Ina maana nikaa nabeba napanda mlimani. Mwisho wa siku nikapata mchongo. Vijana wanasema mchongo. Kwenda Mwanza, kuna application ya Global Soccer kama nikumbuka ya Vodacom. Ilikuwa mwaka 2010, 2011. Nilipoipata nikasema mbona mimi najiamini kuongea lugha mbalimbali, kujieleza, kusimama mbele za watu afu bila kinyongo. Nikaamua kwenda Mwanza. Umeelewa? Nilipofika Mwanza nikafanya application. Mungu mwema, nilipata bahati ya kuchaguliwa kuwa mmoja wa wafanyakazi wa mkataba. Wanasema kwa nini natumia, wanasema vibarua? Vibarua. Lakini katikati ya maleba 30 mimi nilikuwa na tofauti kidogo. Nilikuwa na tofauti.
Kichwa kinafanya kazi, mbongo ipo.
Nilikuwa na tofauti. Kwamba mbona anaweza kuwasukuma wenzake, maybe akafika mahali fulani wakanipenda, wakaniuliza kwamba ehe, tuambie una fani gani? Nikataja aina fani nilizosomea, ila kwangu kwa pale zilikuwa hazina msaada. Wakaniambia kwa nini tusikuunganishe na mtu akufundishe UIT? Nikasema inshallah, nashukuru Mungu, nakubali. Na kweli nikakubali kuwa IT. Baada ya kuwa IT nimefundishwa pale miezi 4. Sisi ndo mawakala wa kwanza wa M-Pesa before miamala hela haijaanza.
Ikawaje wewe kuacha kazi kufanya nao kazi sasa?
Baada ya kuacha kazi, nakumbuka kazi niliacha mwaka 2010, 2009. Niliacha kazi 2009. Baada ya kuacha kazi 2009 nikarudi Arusha kudai sehemu ya haki ya babangu, lakini sikuipata. Sikuipata zaidi ya kukaa ndani. Baadaye nikaamua, baada ya kutoka ndani nikaamua kurudi Mbeya. Niliporudi Mbeya, hapa ndipo maisha yangu halisi yanapoanzia. Yaani hapa ndipo maisha yangu halisi yanapoanzia. Sababu 2009 tayari ni mkubwa. Ni mkubwa kabisa. Ndo maisha yangu halisi yanapoanzia. Yaani hapa mtu akiniuliza chochote kuhusu maisha yangu naweza nikamuelezea vizuri. Ila huku nyuma kote ni kama background tu na mapito mengi sana. Sababu Blai, kama kitu ukijui, mi Blai nimekuwa mtoto wa mtaani miaka 13. Mtoto street boy. Mimi nimeishi Dogo Dogo Center. Na kwa watu wakiniona ninavyoonekana, wanaweza kastaajabu kwamba Iziti yupo. Mimi na miaka 13 mtaani kama street boy kabisa, mlala nje, ajui atakula wapi, atavaa wapi, ataoga wapi, atakunywa wapi, atakula wapi. Mimi nimekaa miaka 13 mpaka nakula na Dogo Dogo Center. Umeelewa? Na hiyo Dogo Dogo Center kusema nielezee vizuri, iko Dar es Salaam. Mimi naelezea vizuri sana. Naeleza vizuri kuliko sababu mimi naifahamu mwanzo mpaka mwisho.
Nidokeze tu kwa uchache aliyekusababisha uingie kuwa mtoto wa mtaani na aliyekutoa pia kuwa mtoto wa mtaani, kwa sababu before umetuambia Mshua alikuwa safi kifedha, mambo yalikuwa poa sana. Sasa nini kikakupelekea kuingia ukawa mtoto wa mtaani?
It's just a daddy. Baba ndo tatizo. Baba, maisha yangu Kwa ufupi kidogo, mimi babangu ni Mnyesanzu, kabila dogo la Wamasai limejitenga, wanaitwa Wanyesanzu. Tuko wadogo sana, hata 300,000 hatufiki Tanzania, hatufiki 300,000. Kipindi cha kamata kamata ya vita ya Kagera, mzee wangu pia alikuwa ni kijana. Mimi sijazaliwa, anajua kipindi hicho. Babangu alikuwa ni kijana mdogo tu. Kwa hiyo wakakamata, alikuja kuingilia kazini hapa Makambako tulipo. Baada ya kuingia hapa Makambako, na mamangu pia aliingia naye alikamatwa kama kibinti mwenye nguvu. Kwa hiyo waliingia jeshini wakiwa wote wawili. Wakaenda Kagera, wakarudi wote wakiwa wazima, hakuna ambaye amekufa. Hatuwezi kujua katikati nini kitokea kwa wazazi, sisi watoto wote. Ila mwisho wa siku ndo sisi kuzaliwa. Umeelewa? Baada ya kuzaliwa baba, mimi nimezaliwa mwaka 80. Umeelewa? Ingawa nilikuwa na ficha ficha umri wangu lakini no way out, hamna namna, mwaka 80. Baada ya kuzaliwa, ina maana babangu alikuwa na elimu ndogo, alikuwa darasa 7. Akadecide kwenda kusoma ili awe afisa wa jeshi. Umeona? Kuna shule moja iko Songea inaitwa Tumaini Army High School kama sikosei. Sina uhakika sana, wao wanajua. Umeona? Alipoenda kusoma aliniacha mimi nikiwa mimba. Dadangu kwanza akiwa mimba. Aliporudi akuta dadangu amezaliwa. Umeona? Dadangu alipozaliwa kama mtoto wako ni huyu hapa, akampokea kama mtoto wake. Bahati mbaya ikatokea vita baridi, kama mna kumbukumbu, nafikiri kama mna kumbukumbu miaka ya 90 kuna vita baridi ilitokea kati ya Malawi, kati ya Msumbiji na Tanzania. Mzee pia alichaguliwa kwenda kupambana. Wakati anaondoka mimi nilikuwa niko mimba. Anakuja kurudi mwaka 94. Anakuja kurudi mwaka 94, ina maana mimi tayari nimezaliwa na umri mkubwa na nakimbia na kukimbia, nimekuwa mjanja kabisa, mitaa ya posta hii yote unidanganyi. Umeelewa? Kwa mzee watoto wake ni kwa watoto wake tuko wawili. Mmoja alikufa pacha wa kwangu mimi. Umeona? Watoto wake wawili wazima, wanatembea, wa afya, wakubwa, wanaongea. Alikuwa na mashaka kwamba hawa ni ndugu zangu. Umeelewa? Mwisho wa siku ndugu wakaingilia kati kwamba sio damu yetu hii. Mbona wao sio wako? Kwa kile kinyongo mzee alikuwa nacho moyoni, tunaishi miaka yote. Mwaka 94, 95 anakuja 96 tunaishi wote. Mwisho wa siku ikatokea hatua alinipiga sana mimi. Alinipiga sana usiku, alinipiga sana, alikuwa yuko zamu nakumbuka. Alikuwa enda kulinda, alikuwa yuko zamu, alikuwa zamu siku hiyo. Kanipiga sana. Akatoa neno moja kwamba kwanza nyinyi watoto wangu mimi nawalea tu. Mimi nikapata hasira ya kuzaliwa. Kama sisi kama sio watoto wake, kwa nini anatulea?
Kuingia mtaani.
Mimi nikaamua nikaiba hela, niliiba hela kipindi kile mwaka 96, 79,000, ilikuwa hela nyingi sana. Ilikuwa hela nyingi. 79,000 mishahara ya wanajeshi watatu. Mimi nikaiba, nikakimbia nao Dar es Salaam. Ndio mwanzo mimi kuwa mtoto wa mtaani. Katikati ya mtoto wa mtaani hapa. If you God wish, ukipenda tutajua mbele, ukiniuliza nitakuhadisia maisha ya mtaani yakoje.
Okay.
Mimi najua.
Sawa sawa. Okay, sasa twende mbele tena, maana tulirudi nyuma kutaka kujua ilikuwaje ukaishi mtaani.
Sosi ni mzee.
Sawa. Niambie sasa, umeshafika Mbeya, michakato maisha yako ya Mbeya, kwa sababu hapo unasema sasa wewe ndo unaanzia hapo, maisha yako ndo yanaanzia hapo. Ilikuwaje michakato yako ya Mbeya mpaka Machimboni?
Pale mjomba, baada ya kufukuzwa kazi Voda, nilichokiamua sababu nilikuwa na viela, nikafungua duka la simu. Duka wakati huo tayari mimi na elimu ya IT, ingawa sina degree wala diploma, lakini nao kichwani. Nyama kama ni karatasi ilipo kichwa. Nikaamua kufungua ofisi, nikawa fundi simu, nauza simu, vifaa vya simu na vitu kadhalika. End of the day, Mungu wa ajabu akanibariki, nikawa na maduka matatu. Nikawa na maduka matatu.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2009, 2010.
Na hapo ni Mbeya.
Niko Mbeya, niko mjini Mbeya hapo. 2009, 2010 nikawa na maduka matatu. Moja ilikuwa tarafani stendi ndani.
Mlango kuingilia, ukiuliza kwa Isa Phone Repair, mimi ndo Isa. Nilikuwa na ofisi pale. Ukirudi uwanja wa Mahubiri, njia moja kubwa sana ya kwenda mtaani wanakoishi watu, maki huku mjini ni sehemu ya kazi. Nilikuwa na ofisi imeandikwa Isa Phone Repair. Ukienda mbele kabisa kanisa la Mwasposia Tazara, nilikuwa na ofisi imeandikwa Isa Phone Repair. Ina maana Mungu ndani ya mwaka mmoja nibariki nikawa na maduka matatu. Lakini maajabu yake kuna mambo yalitokea katikati hapa. Kuna mambo yalitokea katikati hapa. Ghafla ikaonekana mimi ni jambazi, nimeua watu, namiliki bunduki, nafanya nini. Ila ukweli upo mbele. Ukweli uko mbele. Mungu anajua. Nilikamatwa kweli na bunduki, lakini sijawahi kushika bunduki, sijui inafungwaje. Ile imekuta ndani kwangu, hamna namna.
Mazingira yalikuwaje? Nataka uniweke sawa hapa kwamba askari walivamia tu kwamba wanaofanya msako wakakukuta na hivyo vitu ambavyo vinazungumzwa, bunduki na silaha mbalimbali, kwamba wewe ni jambazi. Nielekeze mazingira hapa, ilikuwaje?
Mazingira, nilikuwa ofisini, nakumbuka mpaka siku ilikuwa tarehe 9, ilikuwa tarehe 9 Alhamisi. Niko ofisini nikakuta defender zimeingia. Mke wangu alikuwa nyumbani. Alikuwa nyumbani mke wangu.
Na kipindi hicho tayari ulikuwa umeshaoa?
Nimeshaoa na kama miaka miwili sasa. Kama na miaka miwili toka nioe. Mke wangu alikuwa nyumbani. Maajabu yake nimekuja ofisini na kamatwa kwa kipigo kizito sana. Kwamba ndo huyu. Nimepigwa sana siku ile katikati ya watu stendi. Wanakumbuka watu wa Mbalizi, wanakumbuka. Nilipigwa sana. Zikuja defender tatu kunikamata mimi ni mwali. Nimekaa ndani siku 4. Mahakamani sipelekwi, naambiwa uchunguzi unaendelea. Siku ya 5 naitoa bunduki mezani kwamba hii ni mali yako, tuambie kampani yako iko wapi? Ila sijui chochote. Wife anaponiitini mke wangu anapokuja naulizwa kwamba hii bunduki unaifahamu ilipotoka? Anasema wamekuta juu ya dari la nyumba yangu mimi, maana ilikuwa na dari. Sijui, yani sielewi, unajua sielewi. Yani sielewi kwamba, lakini heri Mungu mwema. Mungu mwema. Mungu mwema. Lakini nashukuru Mungu 2012 nikawa natoka. Jamani, nilikaa almost kama mwaka mmoja hivi ndani. Lakini nikatoka.
Na hapo ulipelekwa gerezani ama ukawa uko tu kituo cha polisi kama Ulikuwa ukipelekwa mahakamani, kesi yako ina nini kinaendelea juu ya kesi yako?
Nimekaa Rwanda mwaka mmoja na miezi miwili. Yaani kwanza ananishtaki simuoni, shahidi simuoni, lakini napigwa tarehe. Unajua kuna vitu vingine najaribu kuficha ficha according na vipindi vilivyopita vya utawala wetu. Unajua kuna utawala mwingine unanijua mimi nani? Umeona? Huwezi kuwa na maswali mengi. Ila kuna utawala mwingine kwamba usiniambie wewe nani na mimi unajua mimi nani. Ina maana mimi bahati mbaya tatizo linatokea kwenye utawala ambao unanijua mimi nani. Kwa ina maana pale hata kauli nilikuwa sina. Lakini la kushukuru Mungu, nimetoka, nimepona, niko heri na maisha yanaendelea. Yanaendelea.
Ulipotoka maisha yakaanza tena kwa mfumo upi tena?
Nilivyotoka hapo sasa, ina maana ukumbuke, ina maana mpaka nashinda kesi, ina maana nyumba nimeuza, gari nimeuza, maduka ya simu yote nimeuza. Ina maana nipo mimi kama mimi. Ndio chanzo cha mimi kuamua kwenda Chunya machimboni. Hayakuwa mapenzi yangu, wala siwezi kufikiria kama naweza kwenda machimboni, lakini sasa no way out, sina namna yoyote ya kufika mahali popote nikakizi haja na mahitaji ya familia na familia. Kwa hiyo nikaamua kuchagua kwenda Chunya kupambana.
Na Chunya ulipambana kwa muda gani na ilikuwa mwaka gani?
Chunya nimeenda mwaka 2012 mwezi wa 3. Nimechimba pale miezi mitatu.
Ina maana kama mwezi wa pili, mwezi wa tano nikapata bahati nzuri scholarship ya Msumbiji. Msumbiji nimechimba mwaka mmoja. Mwaka 2013 mwezi kama wa saba wa nane nikarudi Tanzania tena. Narudi Chunya sasa. Nimerudi Chunya, maisha kaendelea. 200 300, 200 300, 200 300, 200 300. Lakini mwisho wa siku nakuja napata viela. Napata viela, ndo majanga yanaingia.
Na hii ilikuwaje? Nini kilitokea?